Kawaida kama kawaida, Gawaza Boy hapa. Hii unaangalia inaitwa Gawaza Television. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unapata video hizi, basi ufahamu sisi tunaitwa GawazaBrain, tunapatikana Dar es Salaam maeneo ya Tabata. Kwa email unaweza ukatupigia kwa 0718567689 au ukacheck kwa email yangu mgawaza12@gmail.com. Karibuni sana. Kwa mwanzo kabisa ambao unapata video hii, hii inaitwa YouTube GawazaBrain na jina langu naitwa Mohamed Gawaza. Ikiwa ndo mwanzo kabisa, basi unatakiwa subscribe ili uweze kupata video nyingi sana kuhusiana na mafunzo haya ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Leo tupo na utengenezaji wa sabuni yetu ya maji na hii hapa sasa. Kwanza kabisa unatakiwa uwe umeandaa chombo ambacho kitahakikisha utatumia katika utengenezaji wa hiyo bidhaa. Na katika video ya mwanzo nilielezea vifaa ambavyo unatakiwa uwe navyo. Hii video ya pili, kwanza utamimina sulfonic acid. Sulfonic acid ni bidhaa nzuri ambayo inatumika sana sana katika utengenezaji wa bidhaa nyingi nyingi sana za viwandani. Wengine tunatumia katika sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za kipande, tunatumia sabuni za kunawia mikono hand wash, sabuni za nywele hair shampoo, sabuni za chooni disinfectant na zingine nyingi. So sulfonic acid is a very important things katika utengenezaji wa sabuni aina mbalimbali. Na cha pili utatia slash. Slash Waswahili wanaita unga roll. Kwa sisi wajasiriamali tunaita unga roll, ila kwa sisi wazungu vile vile tunaita slash. Baada ya kutia slash utaunganisha, na pembeni huku utachukua maji katika kibakuli chako, alafu utatia soda ash light kidogo, nayo utaikoroga pembeni, utaikoroga na then baada ya kukorogwa soda ash light pembeni, itakujwa itatiwa ndani ya lile beseni ambalo mwanzo kabisa uliliona tulitia sulfonic acid na tukatia na slash. Kwa hiyo procedure hiyo itakuwa ni procedure ya nne, kwa sababu mwanzo tulianza beseni nikatia sulfonic na baadaye nikatia na kingine slash na nikakoroga pembeni, hatua ya tatu soda ash, na hatua ya nne nikaja kutia humu. Sasa unaona hapo sasa hizi tunakuja kutia hiyo soda ash light tunaitia. Kama unaweza kuchuja ni vizuri zaidi tuwapate yale maji, lakini kama unashindwa basi inawezekana tu ukatia moja kwa moja. Na utiaji unakuwa ni pole pole. Hauwezi kutia vyote kwa pamoja group, unakuwa unakosea. Kwa hiyo unatia pole pole huku mtu mwingine anaendelea kukoroga. Kama wewe peke yako hakikisha unakuwa makini sana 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 katika utengenezaji wa hii bidhaa hii ambayo ni sabuni ya maji. Hii ni sabuni ya maji, ni sabuni nzuri ambayo inatumika kufulia nguo, kudekia vyooni, wengine tunatumia kuoshea vyombo, kuoshea magari, kuoshea vioo. Kwa hiyo ni matumizi mbalimbali, ndio maana watu kaita multipurpose liquid soap. Multipurpose ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha multi. Multi ni kitu kwamba nyingi, multipurpose ni kazi. Kwa hiyo multipurpose ni kazi nyingi. Kwa hiyo ni sabuni moja ambayo inaweza ikafanya kazi zaidi ya moja. Kingine utakuwa unaendelea kutia maji. Kutia maji huku unaendelea kukoroga. Unatia maji huku unakoroga mpaka atakapofikia kiwango cha uzito ambao wewe unautaka. Kimfano labda unataka sabuni yako iwe nzito nzito sana, kwa hiyo unatia maji kidogo. Ila kama unataka sabuni iwe kidogo, sio nzito sana, unatia maji kawaida. Kwa hiyo utaendelea, utatia glycerin, baadaye utatia CDE ambayo hii ndio sasa tunaitia, na mwishoni utaongeza tena maji, na mwishoni kabisa utaendelea kwa vifaa vingine ambavyo utakuwa tunadili navyo. Hapo mbele mimi nitaendelea kukufahamisha jinsi ya kufanya, lakini mpaka kufikia hapo usisahau safety gears. Safety gears ni bidhaa ambazo ni vitu ambavyo mtu anavaa ili viweze kumkinga kipindi anapotengeneza hii sabuni. Wengine huwa wanavaa maski kwa ajili ya kukinga harufu mbaya ya usoni. Wengine tunavaa gloves kwa ajili ya kujikinga na chemical mbalimbali. Wengine huwa tunavaa zile kofia, wengine tunavaa apron kwa ajili ya kujikinga mavazi yetu ambayo tumevaa, labda nguo na vitu kama hivyo. Haya matangazo ambayo yanapita hapo yanakuwakilisha kama unataka kununua hicho kitabu unaweza kununua soon. Kwa hiyo kama unahitaji kitabu hicho unaweza kukipata kupitia namba zetu hizi za simu. Kitabu ni kizuri, kinatumika katika utengenezaji mbalimbali, kina lugha ya Kiswahili, kina MB 3.7 ambacho kina dili na mambo mbalimbali ya ujasiriamali, jinsi gani ya kutengeneza hizi bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo kama upo interested, you can call me anytime in order to get your copy. So unaweza kunipigia muda wowote ili utumie kopi ya kitabu chako. Na hakikisha unatunza kopi ya kitabu chako. Kitabu hapa tunachokizungumzia ni hichi hapa, kitabu ambacho kimetungwa na sisi wenyewe Mohamed Gawaza, tumekitunga kitabu hicho. Kwa hiyo Unaweza kununua hicho kitabu ili uweze kupata video nyingi au kupata masomo mengi ndani ya hicho kitabu. Kwa kufikia hapo ni mwisho kabisa. Thank you sana sana sana. Baadaye utaweka rangi, utaweka perfume, utamalizia. Na copy ya kitabu chetu ni hapa. Hii copy inauzwa shilingi 7,000 kwa njia ya soft copy, na bado hatujatoa hard copy kwa sasa, lakini tutakapotoa hard copy tutatangaza, tupo kwenye harakati, lakini kitabu hichi kinapatikana kwa njia hiyo ya soft copy. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa anataka, anaweza moja kwa moja akanipigia ili aweze kupata copy ya hicho kitabu. Kwa hiyo kwa more update nipigie simu au niandikie kwenye email yako, kwenye email yangu, vitu vingi ambavyo tutakuwa tunadili navyo. Thank you. Naitwa Brother Mohamed. Thank you, thank you so much. Usisahau kusubscribe.